Mastaa mbalimbali nchini wamejumuika kuomboleza kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha usafirishaji cha taifa NIT Aquilina Aquiline ambaye aliuawa siku ya Ijumaa Februari 16 katika eneo la Mkwajuni jijini Dar es Salaam wakati wa maandamano ya Chadema ambapo polisi walikuwa wakiyazuia. Yeye Aquilina hakuwa katika maandamano hayo, bali alikuwa katika daladala akielekea Bagamoyo kwa ajili ya kupeleka maombi ya mafunzo kwa vitendo, yani field. Kwa hiyo wasanii wengi, mastaa wengi hapa Tanzania wamepost picha ya msichana huyo wakiomboleza kifo chake, kifo ambacho kwa kweli kimepokelewa kwa huzuni kubwa. Hawa ni miongoni mwa walioandika. Diamond Platnumz ameandika, Mwenyezi Mungu aipe nguvu familia ya marehemu na kuilaza roho yake mahala pema peponi, amen. Vanessa Mdee ameandika, huwa sizungumzii siasa wala sijihusishi na masuala ya kampeni za siasa na sijawahi kufanya na sitoanza leo, ila siku zote nazungumzia masuala ya vijana, hasa watoto wa kike, maana I'm passionate about the girl child. So leo my thoughts and prayers go out to Aquilina's family, ndugu jamaa na marafiki zake wote. Mungu awafanyie uwepesi. Pumzika kwa amani. Rest easy beautiful. Mwana FA ameandika, RP Aquilina, maisha na ndoto za binti asiye na hatia yamekatishwa. Najua hatuna uwezo wa kumrudishia uhai na ndoto zake, lakini ni matumaini yangu hata tutaona uwajibikaji wa wahusika. Haya siyo matukio ya kuchekea na kuwaacha wanaofanya makosa ya namna hii wawajibishwe na Mungu. Hatua zinatakiwa kuchukuliwa. Taifa halina watu wenye mioyo ya kujipima. Kuna kiumbe kamtoa binti roho na watu wapo wapo tu huoni, hata kama wanajiuliza kweli walipokosea au kama wamekosea kabisa. Ajabu kabisa. Joh Makini ameandika, tukivaa viatu vya uhusika tofauti tofauti wa tukio hili ni maumivu makali. Mungu atuepushie kazi ya shetani juu ya watu wake, tusielekee kule. RIP Aquilina, pole sana kwa familia. Tanzania ni amani na upendo, tusiipoteze. Jokate ameandika, such a beautiful innocent young woman. Aquilina Akwilini Baftaha, umefariki ukiwa kijana mdogo sana, kwa wakati ambao ndio haswa unatakiwa katika jamii. Kifo chako kimetushtua na kimetugusa. Inawezekana tumeguswa kwa sababu mbalimbali na tofauti, ila tu uhakika ni kuwa imetuuma. Wengi tulikuwa hatukufahamu, lakini leo hii unawakilisha kundi kubwa la vijana wadogo kama wewe walio chuoni, na katika mioyo yetu tunajua inavyouma kumpoteza mtu wa hivyo, haswa kwa namna ambayo umepoteza maisha kama mshumaa uliozimwa ghafla. Hukustahili kufa kwa namna ulivyouawa. Mwenyezi Mungu awape nguvu, imani na amani ndugu na jamaa wako wa karibu na kila aliyeguswa kwa kifo hiki cha kusikitisha. RIP Aquilina. Lady Jaydee amesema hakuna mzazi yoyote angependa kumpoteza mtoto wake katika umri huu, tena kwa kifo cha namna hii. Mwenyezi Mungu atuondolee roho za kikatili na kuwaongezea huruma wenye mamlaka na silaha duniani. RIP Beautiful. Nandy amesema Mwenyezi Mungu wa haki akupokee uende salama mpendwa. RIP. Diva the Boss amesema so innocent. Ifike kipindi tuwe na utu. Binti wa watu kakatishiwa maisha na ndoto zake kisa siasa. Tanzania yetu hii hii kweli? Da, tupaze sauti jamani. Huyu ana ndugu jamaa na marafiki, ana wazazi walio na uchungu, leo hii wako katika msiba wa ghafla na maumivu ya kuondokewa na binti yao. Maisha yake yameondolewa kwa risasi. RIP. Hili jambo si la kukalia kimya, linastahili kulaaniwa kwa nguvu zote. Huwezi jua kesho nani atapigwa risasi kwa staili hii hii. Mungu akulaze mahala pema, amina. Aslay ameandika, mbele yako nyuma yetu, pumzika kwa amani dada yangu. Roma ameandika, Aquilina umekufa kipindi cha mwezi wa toba, tena ni Ijumaa ya kwanza ya njia ya msalaba. Damu iliyomwagika msalabani ni agano kwetu. A single bullet may cause a major negativities. Nawaza pengine ulikuwa na ndoto za kuja kuwa kiongozi bora kwa taifa. Ndoto zimezima kama mshumaa. Pengine wazazi wamewekeza kukusomesha ili uje kuwa msaada kwao ukihitimu chuo. Nani sasa atawasaidia?
Pengine risasi ile ingeweza kumpata hata mtoto wangu mimi au mtoto wako wewe unayesoma ujumbe huu, ambaye hana hatia. Pengine zinaweza kuwa nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba umetuliza wengi Aquilina. Kapumzike mdogo wangu. RIP, my condolences to the family. Hashtag NIT, hashtag friends. DJ Feti amesema unacceptable in any ways. Rest in eternal peace, lil sis. Kala Jeremiah ameandika, mimi kama baba wa mtoto, kama kaka wa wadogo zangu, kama Mtanzania mzalendo mpenda maendeleo ya jamii yangu, hakika nimeumizwa sana na namna binti huyu alivyokatishiwa uhai wake akiwa katika ujana wake, akiwa katika njia ya kufuata malengo na ndoto zake. Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi akawe mfariji mkuu wa wazazi na jamaa za huyu binti, maana hakuna neno hata moja la wanadamu linaloweza kufariji mioyo yao. Pumzika kwa amani binti Aquilina. Dina Marius ameandika, Aquilina kazuri kenyewe. Alikuwa na malengo mengi, matumaini pia. Sidhani kama aliwahi kuhisi ipo siku nchi yake ambayo toka amezaliwa amesikia ikisifika kwa amani, risasi zingerindima na kukatisha uhai wake bila hatia. Tunaomba sana mlio na mamlaka husika katika nchi hii, msiifikishe nchi hii kwenye vilio na simanzi. Tumewapa jukumu la kutuongoza, kutulinda, kututetea na kutupigania. Tunaomba sana watoto wetu wasije kukua katika giza ambalo hata wazazi wao hatukuwahi kulihisi litatufika. Nimeshtuka sana na kuogopa sana jamani, hii sio sawa kabisa. Sipendagi siasa at all, sijui kwa nini. Kwa nini mtu afe? Kwa nini damu imwagike tena ya binti mdogo? Rayvanny ameandika, Mungu akulaze mahali pema dada. Pole kwa familia, Mungu awapitishe salama katika kipindi hiki kigumu. RIP. Salamu ni nyingi sana, zingine fupi fupi za RIP pamoja na picha, lakini mastaa wengi sana na watu wananchi wa kawaida wameguswa sana na kifo cha Aquilina. Sisi pia tunawapa pole familia, ndugu, jamaa wa Aquilina, na Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya binti huyu. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.